Karibu katika msimu mpya wa VPL 2019-2020, na huu ni miongoni mwa michezo ya kwanza kabisa ya VPL msimu huu katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Ni wageni wa VPL Namungo Football Club dhidi ya Ndanda Sports Club kutokea kule mkoani Mtwara. Hii ni dabi ya Kusini. Ukisikia dabi ya Kusini basi ndio hii, na wana Kusini wakiwa wanafungua ligi katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Moja kati ya michezo mizuri sana ya kutazamwa, Namungo wakiwa na kiwango bora na kizuri katika kampeni yao ya FDL kwa maana ya ligi daraja la kwanza msimu 2018-19, wakicheza na kuongoza kundi na kupanda ligi kuu, lakini pia wakipoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Dar City kwa mabao 2-1, lakini wakiwa pia wana wachezaji wengi ambao wamepanda nao daraja na kuwaendelea kuwa nao katika kikosi chao cha msimu huu wakiwa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na kwa upande wa Ndanda wenyewe wamesaliwa na wachezaji watano ambao walikuwa katika msimu uliopita, akiwemo mlinzi wa kulia Azizi Yusuf Sibo. Lakini wengi wao ambao wameanza katika kikosi cha kwanza leo hii wakiwa ni wachezaji wapya ama maingizo mapya katika kikosi hiki, na kama jinsi ambavyo unavyoweza kuona manahodha wa pande zote mbili ambaye ni nahodha, lakini kikosi cha Ndanda chenyewe kikiwa kina omba Mungu. Yumo pia mlinzi wa zamani wa Singida United. Wachezaji wa Namungo wakiwa sambamba na benchi lao la ufundi na wachezaji wa akiba wakiwa wanaomba Mungu kwanza kabla ya kuingia kwenye kipute hiki, kuomba Mungu awajalie wapate ushindi katika mchezo huu wa leo. Abdul Selemani, kijana huyu ambaye anakipiga kunako klabu ya Ndanda kwa msimu huu kitokea Simba, lakini kocha Hitimana Thier ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Namungo Football Club akitokea Biashara United msimu uliopita, wakati kocha Malale 50 akiwa amerejea kunako kikosi cha Ndanda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Anayerudi kwao si lazima apige hodi. Kabumbu ikiwa inaanza, welcome to the new season 2019-2020 VPL katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Mchezo wa kwanza kabisa kwa timu hizi mbili wa ligi kuu ambao ni dabi ya Kusini, na kwa dakika zote 90 utakuwa nami Alwatan Ramadhan Goda sambamba na Hassan Masud kwa ajili ya kukupa Lucas Kikoti nafasi ile sasa, jaza mpira mmoja ndani huku, bado wanakaa imara Ndanda. Ahmed Koja jaribu kuweka mpira mmoja mzuri sana pembeni kule, sasa nafasi ile kwa Ndanda, jaza mpira mmoja ndani huku na kwenda nje. Maamuzi yake hayakuwa yenye faida kwa Ndanda licha ya kuwa katika nafasi nzuri ya kufanya jambo. Amekosa muunganishaji, lakini pia aliyepiga
Bifu katika eneo la mbele Alwatan.
haya, weka mpira mmoja kunyunyiza kwa nafasi ile kwenda kutoa nje maridadi sana Samuel John, na jukumu la kona ile, jaza kona moja ndani ukwenda kuingia yenyewe, lakini na mwamuzi tayari amekwisha puliza kipenga kuashiria kwamba kuna jambo lilitendeka. Ilikuwa nafasi ya karibu sana kupata bao kwa Namungo.
Jaribio zuri sana lakini umakini tu umekosekana katika eneo la mbele pale. Nafikiri kwamba wangekuwa wameshajiandikia goli la kwanza katika.
Ile kule anajaribu kushuka na kukaba sana Abdul Selemani licha ya kucheza kama winga wa kulia. Si haba ambao wamepata nafasi ya kujitokeza katika uwanja wa Majaliwa. Ndio free kick ambayo alikwenda, nafasi ile imepotea. Almanusura Ndanda aweze kuadhibiwa.
Nafikiri ubunifu unahitajika sana Alwatan Ngoda kwa sababu
Reliance Lusajo, nafasi ile sasa, wekwa mpira moja ndani huku, nafasi ile Lusajo namna gani imekaa imara safu ya ulinzi ya Ndanda, na huenda likawa ni shambulizi la kujibu hili.
Ngoja tuone, ni mmoja dhidi ya wanne, sidhani kama anaweza akawa na madhara. Pembeni kwa Abdul Selemani.
One against four, nilikuwa najua moja kwa moja kwamba
Kristo Steve. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee, ni faida kwa Namungo. Weka mpira moja wa kupenyeza mzuri sana huu. Nafasi! Gonga tena post. Bado Lusajo. Mpira moja ndani huko kwenda juu Azizi Sasibo na kuondosha Abdul Selemani. Ali Selemani jaza mpira mwingine ndani huku. Weka kichwa kule na kamata mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge.
kichwa kilikuwa chepesi sana. Nafikiri kwamba kama angepiga kichwa ambacho
Ni mfululizo wa nafasi za kukoswa kwa Namungo Football Club, wenyeji wa mchezo huu wa leo. Alikwenda kuduaa tu mlinda mlango, lakini kichwa hiki ambacho kilipigwa kikamkuta katika eneo lake na akaweza kutimiza majukumu yake ipasavyo. Weka pasi moja ya kupenyeza hapa, mchawi kasi Ali Selemani Korosho, weka mpira moja ndani huku, unamkuta katika nafasi nzuri Paul Maona. Amekewa tena Nziga Masabo Steve kwa mpira moja pembeni huku George William Makanga jaribu kufinya, anaingia kwenye kisanduku Makanga, kamata mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge.
Ramazan Goda, utaona namna gani George Makanga alivyokuwa na shupavu. Forward nimecheza jana tu, sidhani kama anaweza akapiga kwa sababu amepiga ndani ya miguu ya watu, kuna watu wawili pale wakiwepo, lakini yeye katikati yao amepiga shuti ambalo bahati nzuri goalkeeper amekwenda kuliokoa. Moja kati ya maforward ambao ni mashupavu kwangu mimi naweza kusema. Awe anaingia ndani, anapoingia ndani ya 18 wakija kumgusa gusa vile muda wote inaweza ikatokea pigo la penalty.
Paul Maona amekwenda kucheza ndivyo sivyo na kadi ya manjano inatoka. Yule ni Samuel John, mlinzi wa kati wa Ndanda, alikwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Reliance Lusajo
Ramazan Goda, utaona namna gani wachezaji wetu ambavyo maswali.
na Abdul Selemani wakiwa wameweka ukuta. Steve na jukumu la free kick. Steve nafasi na ni bao la kwanza, lakini mwamuzi anasema ni free kick. Mwamuzi ameashiria ni offside,
Ya, ni kweli, obvious ni offside ushaona, pamoja na kwamba shoot ambayo ilipokwenda kupigwa ilikuwa inapigwa pembeni mita takriban 37, lakini ile obvious ni offside pamoja
kakataa kwamba hilo haliwezi kuwa bao halali. Alikuwa katika nafasi ya kuotea, ilionekana kabisa katika nafasi ya kuotea Wigirima na Blaze wakati anakwenda juu kucheza mpira wa kichwa ule ambao kwa hakika ulimhadaa mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge.
potea ya offside trap. Kristo mchezaji wa zamani wa Simba B ile akina Mkuda.
Haya, nafasi ile sasa inakaa imara Ndanda bado Lusajo
Jaribio zuri, lakini shoot lake limekwenda kushoto kwa goalkeeper, kwa maana kwamba alikuwa na lengo zuri, lakini nafikiri kwamba hakuwa makini tu katika upigaji.
Chukuweka mpira moja ndani huko, nafasi ile bado Javu weka mpira moja ndani huko, anakaa imara maridadi sana kuweza kunusuru hali ya mambo. Papatu papatu bado inaendelea. Taro Donald weka mpira moja ndani huko, anakamata mlinda mlango.
Inacheza ligi kuu takriban zaidi ya miaka mitano. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba timu zote zina wachezaji wazoefu. Kilichokuwepo hapo ni utofauti wa uchanga wa timu, lakini wachezaji
Jukumu linalokwenda kuchukuliwa na Nziga Masabo Steve, mkushaanza haraka haraka kwa Ali Selemani, jaza mpira moja ndani huko,
timing tu imekosekana.
goal kick.
Lakini tulikuwa tunasema mengine hapa Alwata.
Nafasi adhimu sana imepotea kwa Namungo. Majukumu aliyatimiza vizuri sana Ali Selemani, lakini umakini wa aliyekwenda kumalizia nafasi umewanyima bao Namungo. Na Omari Ramadhani ameingia. Haya, Nziga Masabo Steve amekwenda chini, mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Wekwa mpira nafasi ile sasa, Kikoti amefinya Kikoti! Lucas Kikoti anakuwa mchezaji wa kwanza wa Namungo Football Club kufunga goli katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni bao la kwanza katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa la ligi kuu, lakini ni bao la kwanza la Namungo baada ya kupanda ligi.
Kuu soka Tanzania Bara, Vodacom Premier League. Nafasi nzuri sana ambayo ilitengenezwa, akaona hapa haiwezekani, akafinya, kisha akaangalia mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge amekaaje. Alikwenda kuramba nyasi kwa lazima Samuel John, mlinzi wa kati wa Ndanda, na akaenda kugaagaa na kuogelea pasipokuwa na maji Ali Mustafa Mtinge. Furaha ikiwa imetanda sasa katika uwanja wa Majaliwa kufanya mashambulizi sasa na burudani ikiwa inaendelea. George William Makanga piga baskeli mbili tatu kule pembeni, weka mpira moja ndani huko, anakwenda juu na kucheza Hemed Koja nahodha, unaondoshwa katika hatari na Ndanda, lakini tayari ni half time. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zenye furaha kwa Namungo Football Club, zenye furaha kwa wenyeji, zenye furaha kwa wana Ruangwa na wana Lindi kwa ujumla. Furaha ambayo imesababishwa na mguu na ufundi na umahiri wa Lucas Kikoti aliyepatia bao la kuongoza, na wakiwa wanapongezana kwa kile ambacho kimefanyika. Pasi nzuri sana iliyowekwa na ikatendewa haki, ufundi na umakini wa hali ya juu. Alikwenda kutolewa patupu Samuel John, na mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge hakuweza kuona chochote ambacho kimetokea, kiasi cha Namungo kuandika bao la kuongoza mwishoni mwa kipindi cha kwanza baada ya mashambulizi kadhaa wa kadhaa kugoma, hatimaye wamefanikiwa kupata bao la kuongoza. Unaweza ukasema wamestahili kwa kipindi hiki cha kwanza, Masud.
Nafikiri kweli kwa sababu Namungo amefanya attempt kama tatu katika lango la timu ya Ndanda, lakini walishindwa kuconvert. Dakika hizi za mwisho mwisho, dakika 45 Luko
Ngoja tusubiri na kuona. Karibu katika kipindi cha pili cha mchezo huu wa kwanza wa VPL kati ya Namungo Football Club dhidi ya Ndanda, dabi ya Kusini katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Bao 1-0 wakiongoza Namungo kwa bao la Lucas Kikoti alifunga bao mwishoni kabisa mwa kipindi cha kwanza. Haya, Bigirimana plays amekwisha geuka. Bigirimana kwenda nje.
anakwenda kuweka kambani.
Kwa mpira moja juu juu huku. Pesi kwa Salum Chuku, lakini ameutoa nje, ni kona.
Pia ni precision kwake. Hakutarajia kwamba mpira ungekuja na ndio maana akafanya mambo
Imeachwa kwa mlinzi wa kushoto Ali Selemani, kushaanza fupi. Zigamasa Steve.
ambacho kinatuletea matatizo. Hatuna uhakika tunapopata kona
Weka mpira moja ndani huku nagongwa kichwa. Kwenda juu mlinda mlango Ali Mustafa. Timing imekuwa ni mbovu kwa Omari Ramadhani.
mchezaji mwenzake. Kwa hiyo angeweza kwenda huko angepata msaada kuliko vile ambavyo amefanya.
Haya, umewekwa mpira mmoja mzuri sana Abdul Selemani. Amekamata mlinda mlango Balora Nurdin. Kushauanza kwa Lucas Kikoti. Mtu mmoja mfupi hivi lakini msumbufu kena la kuongoza mpaka hivi sasa kwa Namungo. Anajaribu kwenda sasa vijana Namungo, weka mpira mmoja ndani chini chini huku. Bado Steve Lucas Kikoti. Weka moja ya kupenyeza huku. Umefika Christom. Umewekwa tena Kikoti.
Yeah. Nafanya vizuri kwa namna ambavyo
Kikoti umefika pembeni kule sasa, maridadi sana ile. Wa George William Makanga ameweka ndani sasa. Kikoti kwenda nje. Jaribu kuseti mpira ule. Steve cheza mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge, shuti lile la
kama unaona timu imekaba sana, ukuta wake umekuwa mgumu, basi jaribu kupiga mashuti ya nje ya 18, na hichi ndicho ambacho anakifanya Namungo sasa hivi.
haya. Pambana Kigi Makasi lakini imeshindikana. Kwa Mpira mmoja ndani ameusambaza pembeni huku sasa kwa Miza Kristo, mjaza mpira mmoja ndani huku unachezwa na Azizi Isa Sibo, ni kona kwa Namungo.
Nje ya lango. Nafikiri wanatakiwa waziingize ndani zaidi kwa sababu Franks wakati anakimbia na mpira kuna watu wanakimbia nyuma kama mfano wa V. Kwa hiyo ni lazima wawe makini katika upigaji wao wa cross.
Ali Selemani weka mpira mmoja ndani huku anaucheza Salum Chuku na anauondosha kwa tic-tac. Mkongwe Kigi Makasi Kigi. Nafasi ile kwa Ndanda lakini amedhibitiwa vizuri sana. Ni kona ambayo inakwenda kupigwa na Kigi Makasi. Jaza kona moja ndani huko. Wanarejea wanakuchele, wanarejea Ndanda kupitia Omari Ramadhan Isa Bebatov. Nafasi iliyotumika kuwarejesha Ndanda katika mchezo wakiwa ugenini kwenye dabi hii ya kusini kwenda kuwekwa kambani na super sub mshambuliaji wa zamani wa KMC the Kino Boys Omari Ramadhan Isa, wakimwita Bebatov, na amekwenda kufunga bao la kibebatov kwa maana bao la kichwa, wakiwaambia kwamba sisi sote tunatokea kusini, hatuwezi kuwa wepesi hata kama tuko ugenini. 1-1. Haya, mipango inaendelea bado. Lusajo pembeni kwa Manyanya, weka mpira moja ndani huko, hapana, ni offside kwa mujibu wa line 1. Frank Komba kutoka Dar es Salaam, si bao halali, ni offside. Mpira ambao ulijazwa ndani na kweli anaonekana kuwa katika eneo la kuotea.
Nafikiri alishakubali kuingia katika mtego wa kuotea, lakini ni matumizi ya nguvu ambayo si yale ya ulazima au matumizi ambayo mtu amefanya makusudi, ni misconduct ambazo zinatokea katika mpira wa miguu wa Ruata.
Wanaandika bao na anafuatwa line 1, ilionekana kukataliwa pia. Tafrani kidogo hapa, bao la Namungo Football Club kwa mara nyingine tena likikataliwa baada ya kukataliwa bao hili, na hivi ndivyo hasa ilivyokuwa. Mpira ambao ulijazwa ndani ukaenda kumkuta Manyanya, wakati anakwenda kumalizia Reliance Lusajo, ndipo kiliponyanyuliwa kibendera kwamba yupo katika nafasi ya kuotea. Anamiliki Namungo. Ali Selemani kwa mpira moja ndani huko. Hii sasa haina ubishi, hii sasa haina ubishi. Inaweza kuwa ni posa ya pesa nyingi sana kwa mtoto wa maskini. Kukataliwa ni vigumu mno. Imekataa kataa, hatimaye imekubali. Ni yule yule, ni yule yule, mahakama tu tofauti, lakini jaji ya mahakimu ni yule yule. Lucas Kikoti aliyeitanguliza Namungo kipindi cha kwanza ndiye ambaye anakuja kukamilisha furaha ya wana Ruangwa kipindi cha pili kwa bao maridadi sana, shuti la haja lilokwenda kumshinda mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge.
Mwamuzi anakwenda kukubali goli lile. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Namungo 2 sasa hivi, lakini na timu ya Ndanda ikiwa na bao moja. Mpira umechangamka sana, wana Ruangwa wamechangamka, vigoma vimeanza tena kupigwa. Hii inaashiria namna gani wana Ruangwa walivyokuwa wana mapenzi.
Yupo nyuma ya mpira Kigi Makasi Kigi, lakini pia Omar Ramadhan Isa. Haya, Omari mawinguni, wanaojua kukuza mambo, atafanya nini? Jaza mpira mmoja ndani huku, Steve Nzigamasabo amegeuka na kugeri tena. Nzigamasabo Steve, acrobatic ya maana sana ile.
Cheza vizuri sana. Cheza vizuri sana Steve Mazaba, lakini kuna mtu alikuwa anamfuata, tumeona tiktaka yake pale imeonekana na goalkeeper Ali Mustafa Batesi, lakini moja kati ya attempt ambayo walifanya klabu ya Namungo, na hii inaonyesha namna gani ambavyo wanataka kumaliza mchezo mapema. Tokea
Haya, mabadiliko akiwa anafanyika mwishoni kabisa mwa kipindi hiki cha pili, George William Makanga akiwa anakwenda bench. Kwa upande wa Namungo Football Club, wanaongoza mabao 2-1 mpaka hivi sasa dhidi ya Ndanda, na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Abeid Athman.
lolote linaweza likatokea. Filimbi ya mwisho ndio dakika 90 unaweza ukajua kabisa kwamba hapa tumefungwa ulaa.
Haya, Manyanya Hashim weka pasi moja nzuri sana kwa Steve Nzigamasabo. Steve, hali inakuwa ni nzito sana kwa Paul Maona, amecheza kwa utulivu hali ya juu. Alama tatu za kwanza kwa wageni wa VPL Namungo Football Club katika uwanja wa nyumbani Majaliwa Stadium, Ruangwa mkoani Lindi. Dabi ya Kusini ikiwa inaamuliwa kwa alama tatu kwa Namungo Football Club, wakati wanakuchele wakilala dhidi ya majirani zao katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa. Mabao mawili ya fundi wa mpira, kiungo ama unaweza kusema mshambuliaji mnyumbulifu aliyepeleka furaha kwa wana Namungo, Lucas Kikoti, ikiwa mabao yao mawili waliofunga na kuamini kwamba ingewapa ushindi mnene zaidi ikiwa amekataliwa kwa sababu ya kuwa offside, lakini ndio hivyo tena, wanapata alama tatu za kwanza na inakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa kocha Hitimana Thierry. Hili ni bao ambalo lilikuwa ni la kwanza la mchezo huu kwa Namungo Football Club, kwa pasi nzuri sana ya George William Makanga ikaenda kutumiwa vyema sana kiufundi mno na Lucas Kikoti aliyepiga mpira ambao ulikwenda kumshinda ujanja mlinda mlango mkongwe Ali Mustafa Mtinge na kuiandikia bao la kuongoza Namungo. Lakini Ndanda wakarejea mchezoni wakiwa pungufu baada ya kadi nyekundu ya kiungo wao Hemedi Koja. Mchezaji aliyeingia kipindi cha pili Omari Ramadhani Bebatov akienda kupiga bao la kusawazisha kwa Ndanda na kutoa matumaini, lakini aliyekwenda kuchomoa betri alikuwa ni Lucas Kikoti na kuangamiza kabisa Ndanda wanakuchele kwa bao la pili. Kwa ajili ya mahojiano kwa Timzo Kalugira kabla ya kurejea na kuja kuhitimisha matangazo haya.
Wenyeji kwa maana ya kwamba timu ya Namungo wakiibuka na ushindi wa mabao 2-1, lakini licha ya magoli hayo mawili yamefungwa magoli matatu, lakini niseme kwamba hayakuwa magoli sahihi, kwa maana mwamuzi akisema magoli yote hayo yalikuwa ni offside. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani waliweza kutumia nafasi hizo vyema. Kwa hivi sasa tayari ni nao manahodha wa pande zote mbili, ni nahodha huyu wa kikosi cha timu ya Ndanda FC Kigi, pole na mchezo.
Asante.
Unadhani ni wapi mmefeli?
Nafikiri ni mchezo, mechi ya kwanza ndo tumeanza. Nadhani makosa tumefanya wameyatumia wenzetu. Nafikiri ndo game.
Mmeweza kupata walau bao moja lakini mkiwa pungufu. Nini ambacho kimetokea hapa au ni morali gani mmeipata?
Ni na wenyewe wamefanya kosa tumetumia, nafikiri ndo mchezo.
Namungo FC unaionaje kwa kuelekea katika msimu huu na ukiwa mmecheza nao kwa mechi ya kwanza?
Ni timu nzuri kwa kweli, ni timu nzuri, wanajitahidi, wamecheza vizuri ndio maana wamepata ushindi.
Hongera na tuwatakie kila la heri katika michezo inayofuatia.
Asante.
Haya, huo ni nahodha wa timu ya Ndanda FC. Lakini kwa hivi sasa namchukua mfungaji wa magoli mawili ya timu ya Namungo FC. Vipi? Hongera sana kwa ushindi.
Asante kwa hilo, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ushindi wa magoli mawili ikiwa wewe ndio mfungaji wa magoli haya. Hii unadhani ni sababu ya tuseme kwamba ni ndo mbio zimeanza?
Ndio ni mbio zimeanza, sisi tuna Mwenyezi Mungu anatusaidia kwa sababu tumefanya maandalizi ya muda mrefu. Kwa hiyo naamini Mungu atatufanikishia zaidi.
Unadhani mbio hizi ndo zitaendelea na au nafasi yako unaionaje katika kuwania kiatu cha dhahabu katika msimu 2019 2020?
Nafasi yangu itakuwepo kwa sababu Mungu kila mtu anampa kwa wakati wake. Naamini Mungu atanipa pia.
Ulitoka Kinondoni kwa maana ya KMC na kwa unaionaje timu ya Namungo FC ukiachana tu na ushindi kuelekea katika mbio hizi za kuelekea kwenye ligi kuu?
Timu naiona ina nia zaidi ya mafanikio na naamini tutafikia mafanikio zaidi.
Mmepata nafasi nyingi licha ya ushindi, lakini mmeshindwa kuzitumia. Tatizo liko wapi?
Tatizo tulikuwa tuna haraka, lakini kutokana na maelezo ya teacher tumefanyia kazi na tutafanyia kazi zaidi katika mechi zijazo.
Mlikwama wapi katika kipindi cha pili? Tayari timu ya wapinzani wenu ilishakuwa pungufu, lakini mkaweza kuruhusu goli.
Tulifanya mistake ambayo si wenyewe tulikosea katika kujipanga, ila tukarudi baadaye tukajipanga tukaweza kufanikisha.
Shukrani sana na nikutakie kila la heri katika mechi zinazofuatia.
Poa poa, asante.
Naam, shukrani. Hapa nakutana kuna shabiki mmoja wa timu ya Namungo FC. Hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani majina yako? Mtu angalie watu wa nyumbani.
Naitwa Johannes Edition Bukine, ndio mimi ni katibu msaidizi wa timu ya Namungo.
Ndio. Oh, hongera sana. Timu hii ya Namungo FC mmejipangaje kuhakikisha mnaiunga mkono mpaka kuweza kufika katika hatua ya mwisho mechi kumalizika zote?
Majukumu yote mama, sisi kama viongozi tumejipanga vya kutosha. Kocha naye ana kazi yake na benchi yake la ufundi. Sisi tunajitahidi kiasi chetu, hatutaki wachezaji hao wawe na malalamiko. Tulichojipanga sisi ni kuhakikisha wachezaji tunawapa support ya kutosha. Majukumu yote yako kwa kocha na benchi yake la ufundi.
Hongera sana. Naona kama vile kuna katika hapa kitu ninachokiona kwa hivi sasa, kama unaweza kusogea walau kwenye kamera, naona kuna kitu kinataka kufanyika maeneo haya. Sijui ni kitu gani kinachoendelea. Mama, hongera sana kwa ushindi, maana najua wewe ni mkazi wa hapa. Ukigeukia walau kamera vizuri uweze kuonekana vizuri nyumbani.
Nashukuru sana.
Ndio, timu ya Namungo mnaipa nafasi gani katika ligi kuu na kuhakikisha mnaiunga mkono?
Sisi tunaipa nafasi kubwa sana kwa sababu mwanzo ni mgumu, lakini tunaona tulichoanza nacho kinatupa mategemeo. Mwanzo ni mgumu.
Hongera sana. Haya, mengi sana tumeweza kuyasikia, lakini kwa timu ya Namungo akiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Hii ni mwanzo mzuri wa timu hii, hongera sana. Tuwatakie kila la heri katika mechi zao zinazofuatana. Kwako Ramadhani Arwata Ngoda uweze kuhitimisha matangazo yetu kutoka katika uwanja wa Majaliwa.
Msimu mpya umeanza vizuri sana kwa Namungo Football Club katika uwanja wao wa nyumbani kwa kupata alama 3 dhidi ya majirani zao Ndanda wana Kuchele, na bila shaka ni furaha sana kwa wana Ruangwa. Kutoka katika uwanja wa Majaliwa hapa Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda sambamba na mwenzangu Hassan Masud. Namungo Football Club 2, Ndanda wana Kuchele 1. Bye bye. Assalamu alaikum.